A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila qita'in ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tukiendelea na darsa zetu za kitabu cha Arbauna Nawawi kinachokusanywa na Imamu Nawawi katika zile hadithi. Leo tuko hadithi ya 14, hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Abdillahi ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, na imepokewa katika vitabu vya Imamu Bukhari na Muslim, yani hadithun muttafaqun alayhi. Hadithi yetu ya leo anasema Abdullah bin Mas'udi kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yahillu damu mri'in muslimin, si halali damu ya mtu Muislamu illa biihda thalathin, isipokuwa kwa moja ya mambo matatu. La yahillu damu mri'in muslimin, si halali, haiwi halali damu ya mtu Muislamu illa biihda thalathin, ila kwa moja ya mambo matatu. Yani si halali kumwagwa damu ya mtu Muislamu. Kumwagwa damu hapa kwa maana ya kuuliwa. Si halali Muislamu kuuliwa, maanake Muislamu ni haramu kuuliwa, lakini huwa ukapatikana uhalali, sheria ikamsimamishia adhabu ya kifo. Adhabu ya kifo, yani inapatikana adhabu ya kifo kwa mtu Muislamu kwa moja kati ya haya mambo matatu. Hapa yametajwa matatu, lakini yako mengine mengi, lakini haya matatu kama wanavyosema wanachuoni ndio yanayoonekana mwanzo, kwamba tunapoingia katika mahakama za Waislamu sasa, mtu anataka kuhukumiwa adhabu ya kifo, Mungu atukinge na adhabu hizo, basi haiendi hilo isipokuwa kwa kufanya moja kati ya makosa haya matatu. Muislamu akifanya moja kati ya haya matatu kama yatakavyokuja kuelezwa, basi Muislamu huyu adhabu yake ni kusimamishiwa haddul qatl, yani adhabu ya kifo. Nadhani inaeleweka, tunasema taratibu na tuseme mapema kabisa, hili linataka lithibitishwe kwa utaratibu wa kisheria katika zile nchi ambazo kama zinaongozwa na mahakama ya Kiislamu, na wala sio mtu kujichukulia hatua mikononi yeye kwa sababu kaijua hadithi hii anaweza akayafanya hayo. Kala wa hasha, kuna utaratibu wa kimahakama ya kisheria ya Uislamu unafuatwa mpaka mtu akikutwa na hatia ya moja kati ya haya makosa matatu tutakayokuja kuyataja kama yalivyoonyeshwa na hadithi hii iliyopokewa na Abdullah bin Mas'ud, basi ndio inathibitika hiyo, sio mtu yoyote. Kwa hiyo anasema an ibn Mas'ud, an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, Mwenyezi Mungu amwelee radhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yahillu damu mri'in muslimin, haiwi halali damu ya mtu Muislamu illa biihda thalathin, isipokuwa kwa moja ya makosa haya matatu. Athayibu zani, mkongwe mzinifu. Mkongwe mzinifu, yani mkongwe mzinifu, afwan, mtu mkongwe mzinifu, yani mzinifu mkongwe ni yupi? Ni yule mtu ambaye kwamba kishawahi kupata wati wa kisheria, mtu aliyobalaghe na akawahi kupata kuingilia kwa halali, aliwahi kuoa akaingilia, kisha baada ya kuwa ameoa, ima anaendelea na ndoa yake au aliwahi kuacha au alifiwa na mkewe, kisha huku nyuma yeye akaja kufanya tendo la zina, ilhali kishawahi kuwahi kuingilia kwa uingilio wa kisheria uliohalalishwa, kishawahi kupata uhalali wa kuingilia, tunasema wazi kwa sababu tuko darasani, kisha akaja kufanya tendo hilo hilo la ndoa kwa nje ya mipaka ya kisheria. Aliwahi kufanya tendo la ndoa kisheria kwa halali na milango kuruhusiwa hilo, lakini baadaye akaja kufanya kinyume na kisheria. Huyu likithibitika hilo na hatia ikathibitishwa, basi mahakama ya Uislamu wakati huo itamsimamishia adhabu ya kifo kwa utaratibu utakaokuja kuelezwa na mahakama na kama unavyojulikana katika vitabu vyetu vya fiqh. Hili ni kosa la mwanzo. Maana yake nini? Kama kuna mtu yeye amefanya tendo la ndoa kwa njia ya zina, lakini kabla ya kufanya hilo, hata kama aliwahi kufanya tendo hilo nje huko, lakini sio kisheria, huyu hasimamishiwi adhabu ya kifo. Mtu hajawahi kuoa kisha akafanya tendo la ndoa, huyu hawezi akasimamishiwa adhabu ya kifo, bali iko adhabu yake kama inavyotajwa katika vitabu vya kifiqhi na sheria inataja hilo. Wa kosa la pili, wa nafsu bin nafsi, na nafsi kwa nafsi, yani mtu amefanya kosa la kuua, basi naye atauliwa itakapothibitika ameua kwa ile namna inayompelekea naye kuuliwa. Maanake sio kila kuua kunapelekea kuuliwa, kuna kuua ambako hakupelekei kuuliwa. Kwa hiyo hayo inshallah tunataja tu kama ilivyokuja hadithi kwa kifupi. Wanafsu binnafsi, ay almaqsudu bihi alqisas, kilichokusudiwa hapa ni kulipiza kisasi, kwa sababu kama inavyojulikana, idha qatala insanun insanan abdan kutila bihi bishuruti almarufa, atakapoua mwanadamu kumuua mwanadamu wenziwe kwa makusudi, basi naye atauliwa kwa sharti zenye kujulikana kwa utaratibu wa kisheria. Hilo ni kosa la pili, an-nafsu bin-nafsi. Na kosa la tatu, watariku lidinihi, yani yule mtu aliyoacha dini yake, yani bidhalika almurtad, anakusudiwa mtu alioritadi, aliyotoka katika Uislamu wanawi au kwa namna yoyote ile ya kutoka katika Uislamu. Huyu atatakiwa arudi kwa kutubia, na akishindwa kurudi katika dini yake, basi sheria ya mahakama ya Kiislamu inamhukumu kwamba huyu ana hatia la kosa la kutoka katika dini yake, na adhabu yake si yoyote, ni kuuliwa. Huyu tena atariku lidinihi, hadithi ikasema almufariqu liljamaa. Hii ni atfu bayani, yani yule aloacha dini yake aliyefarikiana na kundi la Uislamu akitoka. Haya ni makosa matatu ambayo kwamba yanapelekea mtu kuuliwa kwa maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini tuseme japo kwa ufupi, kwa sababu ukiyatizama haya mambo yote haya, mtu mzinzi anazini kwa makusudi baada ya kuwa aliwahi kupata kuingilia au kuipata tendo la ndoa kisheria, huyu ni mchafu, huyu hatufai katika jamii, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikataza jambo hili kama ilivyotajwa, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikaribie zina kwa sababu zina haikuacha kuwa ni uchafu na ni njia mbaya isiyotakikana. Tushawahi kueleza na ishaelezwa sana, zina ni kitu kibaya sana. Moja katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, azina yurithu lfaqara wa yankusu lumra, zina inaleta ufukara duniani, zina inaleta vifo vya majanga, vile vifo vya kimbari. Sababu kubwa ya watu kufa kwa mpigo, kufa watu wengi, ni kupatikana zina katika jamii wanazoishi. Kwa hiyo zina inapelekea umasikini, zina inapelekea maradhi yanayowafikisha watu katika kifo, na tunaona dunia namna inavyopita sasa hivi kwa kuachiwa jambo hili. Kwa hiyo mtu akionekana analifanya jambo kama hili, na kwa sharti tulioitaja, Uislamu kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtueni huyo, muondoeni, hafai kuwa katika jamii, kwa sababu atapelekea katika ufakiri na ufukara na umasikini na uchumi usiowezekana, lakini pia atapelekea muwe mnakufa sana. Kwa innahu kana fahishatan wa saa sabila. Inapewa nguvu na inapewa meno na uwezo mamlaka na mahakama za Kiislamu ziondoshe zina hata kwa kuwaua wale wanaozini. Hapo hapo tuchomekee na liwatu. Liwatu ni nini? Ni ile kuingiliana kinyume na maumbile. Tena hili kama wanavyosema wanachuoni, haina maana kwamba lazima anayefanya jambo hili awe kishawahi kupata tendo la ndoa la kisheria. Hata yule ambaye kwamba hajawahi kuingilia au kufanya tendo la ndoa kwa uhalali, akawa amefanya liwatu, amefanya liwatu inavyojulikana, mambo ya kishoga na mambo ya kibashabasha, basi nao wanachuoni wanasema huyu adhabu yake naye ni kuuliwa, kwa sababu yeye ndio mbaya zaidi kuliko yule mzinifu. Huyu ni mbaya zaidi, huyu basha na huyu shoga. Uislamu una hukumu hivyo kutoka katika mipango ya Mwenyezi Mungu na utaratibu aliyetuumba. Anajua kabisa Mungu ametuumba, kitendo hichi kinapelekea nini. Kwa hiyo tunayaeleza haya kama tunavyoyanukuu kutoka katika vitabu vilivyonukuu habari za dini ya Kiislamu. Na leo tunaona haya mambo yamekuwa ni ya kawaida tena, na dunia inapita katika hali mbaya, na utaratibu unafanywa ili watu wote ima wawe wazinifu au watu wote wawe mashoga au watu wote wawe mabasha. Tunatumia lugha hiyo wazi na hapa hatutukani, lakini ndio tunavyoeleza kwa sababu watu wapate kuelewa. Sasa hivi kuna madawati katika kila sehemu duniani inashughulikia wizara, na sio nchi yetu ya Tanzania tu, dunia nzima linafanyiwa hilo jambo liwe la kawaida, na limekutanishwa na wale wanaojiita wanaharakati wanaoshughulika na haki za kibinadamu. Kwanza, moja katika haki za binadamu ni kumwacha mtu huru afanye atakavyo. Anayetaka kuwa mwanamme awe, na anayetaka kuwa mwanamke awe, na anayetaka kuwa nusunusu, siku mwanamme siku mwanamke awe. Hapana, Uislamu hautaki mambo hayo. Umekataza mwanamme awe mwanamme, mwanamke awe mwanamke. Ndoa hakuna ya jinsia moja, ndoa ni ya jinsia mbili tofauti. Mwanamme amuoe mwanamke, mwanamke aolewe na mwanamme kwa utaratibu uliotajwa katika sheria ili binadamu wawe ni binadamu. Haya tunayataja, na ndio maana utaona adhabu zake kama hizi. La yahilu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin, athayibu zani, wa kwanza mzinifu mkongwe, wa nafsu bin nafsi, na hili nalo la pili, nafsi kwa nafsi. Tukiwaacha watu ikawa wanauana tu, maisha itakuwa hakuna, maisha itakuwa hayapo, dunia itakuwa tena ni kiwanja cha amani, kwa sababu mtu akitaka cha mtu au akitaka cheo chake, basi atamuua anayemtaka yoyote. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, inna dima'akum, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema inna dima'akum wa amwalakum, hakika damu zenu na mali zenu, wa a'radakum, na nafasi zenu, yani heshima zenu na vyeo vyenu na mamlaka na daraja zenu, alaikum haramu, ni haramu juu yenu. Haruhusiwi mtu kumwaga damu ya mtu, haruhusiwi mtu kuchukua mali ya mtu, haruhusiwi mtu kuvunja heshima ya mtu. Na sasa hilo ni jambo kubwa kabisa. Tunaweza tukaepuka kumwaga damu, tunaweza kuepuka kudhulumiana watu, kuchukuana mali zao, lakini hapa kwenye heshima limekuwa ni jambo la kawaida. Tunawaona watu, tunawashuhudia watu wanatukanana, imekuwa na jambo la kawaida, huyu kumtukana yule, huyu kumtukana huyu. Watu wanatukanana mabarabarani, watu wanatukanana mitandaoni. Sasa hivi mtu haoni tabu kumwita mtu yule fulani unayemwona vile kadha wa kadha wa kadha, anataja sifa mbaya mbaya mbele za watu ili mradi avunje cheo chake. Huyu anaweza kuwa imamu, shehe anaweza kuwa huyu, huyu anaweza kuwa mwalimu, huyu daktari gani, rais anaweza kuwa huyu, yule anaweza kuwa waziri, wenyewe mnaona huyu anaweza kuwa mbunge. Yaani mambo yamekuwa ya kawaida sasa hivi, na mitandao imechafuka, magazeti yamechafuka, lakini mabaraza yamechafuka. Mtu haoni tabu kumtukana mwenziwe, haoni tabu kumvunjia heshima na kumshushia daraja yake mbele za watu, na tena imekuwa ni fahari. Hili jambo pia tunaweza tukalizungumzia hapa, tukataja hapa, ni jambo baya, jambo lisiofaa, jambo lisiotakikana katika jamii. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema wazi, sibabul muslimi fusuqun wa qatluhu kufrun. Sibabul muslimi fusuqun wa qatluhu kufrun, kumtukana mtu Muislamu fusukun ni kutoka katika dini, ndio maana ya ufasiki, kutoka katika taa, kutoka katika mila ya Uislamu. Hakuna kutukanana bwana. Sibabul muslimi fusukun, kumtukana Muislamu mwenzio ni ufasiki. Fasiki ni nani? Man saba akahu, ni yule mtu ambaye kwamba amemtukana ndugu yake. Kumwita wewe mshenzi tu, maneno ya kawaida imekuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hilo jambo ni ufasiki, na huyo aliyofanya jambo hilo ndio fasiki. Tena ametumia wizani wa fuul, fusuqun, ndio ufasiki wenyewe huo, kutukanana. Haifai watu kutukanana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama inavyopokewa katika hadithi ya Anas bin Malik, anatuhadithia anasema, makana lam yakun nabiyu sallallahu alaihi wasallam, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sababan, mwenye kuwatukana watu. Tena ametumia wizani wa faalan, wenye kujua lugha hii faal hapa imekuja kwa wizani wa nisba. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ananasibishiwa matusi, hakuwahi kumtukana mtu, wala fahashan, wala hakuwa fahish, mtu mwenye matendo mabaya machafu, wala laana, wala hakuwa ni mwenye kuwalaani watu. Laanatullahi fulani, laanatullahi alaika, laanatullahi alayhi. Lam yakuni nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa sababa, hakuwatukana watu wake, hakunasibishiwa matusi, ndo maana yake, hakunasibishiwa kabisa, hakuna kutukanana. Na kwa nini umtukane mtu? Hata katika mijadala haifai kutukanana. Wanachuoni wanasema asibabu silahul maghlubi, matusi ndio silaha ya sasa. Watu wako katika hiwar, Katika mijadala wanajadiliana, kisha mmoja akaanza kutukana, basi ujue huyu ndo asiyekuwa na haki, huyu ndo aloshinda. Wanasema asibabu silahul maghlubi, kutukana. Kutukana nini? Kutukana silaha ya aliyeshindwa katika mijadala. Kwa nini lazima utukane? Kama umeona sasa mijadala hii imekushinda, acha. Ndugu yangu Muislamu unaosikiliza klipu hii na usiokuwa Muislamu unaofuatilia darasa zetu hizi, haya tumeona tuyaseme. Haifai Waislamu kutukanana, kuambiana maneno ya kejeli, maneno yasiyofaa, hata mzazi kwa mtoto. Manake wazazi nao wanatukana. Utamkuta mzazi kamtuma mtoto wake dukani akalete majani ya chai kwa mfano, au kibiriti, au dawa ya meno, au brush kwa maana ya mswaki na chochote, akaleta kinyume na kile alichotumwa, basi wa kwanza mzazi huanza kumtukana mtoto, utasikia we punda, kisa tu ameleta alicho ambacho kinyume na alichoagizwa, au hakwenda shule, au amechelewa kuamka, basi anaitwa mtoto ndani ya nyumba nguruwe, we nyani. Hapana. Hata kama unataka kumlaumu, basi jiige kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika hadithi hiyo ya Anas bin Malik anasema wakana yaqulu inda almataba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema anapotaka kumlaumu mtu. Sasa anapotaka kulaumu, maana yake nini? Lishafanyika kosa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kinyume chake, lakini habari ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kumlaumu yule mtu, basi alikuwa anasema malahu tariba jabinu, ana nini ndugu yenu limepata mchanga paji lake la uso. Maana mbona amejitia vumbi, amejichafua. Hana maana akuwa akimwita mtu we punda, samaki mkubwa huyu, angalieni mtu wenu huyu, samaki hafai huyu. La, yeye neno lake alikuwa akitumia fumbo na kinaya, mbona mkajichafua? Malahu tariba jabinu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiigizo chenu, mnatakiwa muwe kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamna kutukanana, hamna kulaumiana kwa matusi. Kulaumiana kupo, lakini sio kwa matusi na kwa lugha chafu chafu mbele za watu. Wakati mwingine mnavunja heshima zenu. Kwa hiyo haiwezekani likafanyika hilo kwa Muislamu. Ndio hapa Mtume katika hadithi nyingine ambayo inajazia hii hadithi yetu, wanafsu binnafsi, anasema inna dimaakum, hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, piga mstari hapo, wa a'radakum, na heshima zenu, vitu hivi alaikum haramu, ni haramu juu yenu. Msije mkavunja tu heshima ya mtu mkaja kuchukua mali ya mtu, na haiwezekani vile vile kumwaga damu ya mtu pasi na haya tuliyoyataja hapa. Na la mwisho, watariku lidinihi almufariku liljamaa, mtu ambaye kwamba ameacha dini yake kwa makusudi tu, amefarikiana na kundi la Waislamu akaingia katika kundi la Waislamu, huyu tutamwita, tutamtaka atubie, arudi katika dini. Akikataa anapelekwa mahakamani, na ikithibiti hilo, mahakama inamhukumu kifo. Mwisho kabisa, katika kumalizia haya ni kwamba tunatakiwa tujipambe kwa sifa za Uislamu, tujipambe kwa maelekezo ya Uislamu. Wallahi, Uislamu ni dini nzuri sana, dini nyepesi, na ndiyo dini ya hasa ya fitra, dini ya maumbile ya mwanadamu. Ili mwanadamu awe mwanadamu, basi ni juu yake afuatilie haya mafundisho tunayotaja katika Uislamu, ayajue vizuri. Akijipamba nayo, huyu mtu atakuwa ni mtu wa kipekee katika jamii na jamii yote itampokea. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba wanayasikia maneno wakafuata yaliyokuwa mema, lakini pia tuyachukue maneno haya baada ya kuyasikia tuyatie katika utendaji wetu, tuwape ndugu zetu. Na klipu kama hizi ndizo za kuzisikiliza mbele za watoto wetu. Klipu kama hizi ndizo za kuzifanya tukawa tunazizungumza, tupokezane. Bwana, umesikia kilichosemwa leo katika hadithi ya 14 ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyokuja katika kitabu cha Arbauna Nawawi.
Hebu isikilize maneno kama haya, yataweza kuirudisha jamii yetu katika mustakbali ambao kwamba tunautaka na katika level inayokusudiwa. Ni ndugu yenu Walid Alhad Omar Kawambwa, wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.